Mtume anawekewa kifuani, asema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, alikuwa anahisi roho yako inang'oka kwa kutingishwa kwa uzito wa Qur'an. Hiyo ndio Qur'an. Suratu An'am ilikuja na malaika 70,000. Ayatu Kursi ilikuja na malaika 30,000. Suratu Yunus malaika 30,000. Wasal man arsalna min qablika min rusul, aya ndogo katika Zukhruf imekuja na malaika 20,000. Na aya hii ni katika aya sita ambazo hazikushukia ardhini wala mbinguni. Amana rasulu bima unzila ilayhi mpaka mwisho. Changanya na hii wasal. Na hii wasal unajua ilikuja wapi hii? Ni baada ya mtume kupigwa mawe Taif, kapigwa, kafiliwa na mpenzi wake Khadija binti Khuwailid, akafiliwa na ami yake, akaenda Taif kutafuta sapota ya dawa, wakampiga. Mwenyezi Mungu akampa mwaliko. Adai huwa Allah walladhi yataqaddamu ad-da'wa Jibril walmad'u Muhammadur Rasulullah. Katoa mwenyewe mwaliko, aloleta kadi ya mwaliko Jibril, aloalikwa mtume, na chombo alichopanda buraqun mushtaqun ala albarq, chombo kinatembea zaidi ya kasi ya umeme. Alipofika pale Palestine, ardhi ambayo kapelekwa Palestine, alladhi barakna haula, imebarikiwa pembezoni mwake akthar al-anbiya, mitume wengi walitumilizwa kule na walifilia pale. Kisha mtume akaambiwa awasalishe. Alipomaliza kuwasalisha anaulizwa, tadri man salla khalfaka, unajua walioswali nyuma yako nani? Ambia la adri, sijui. Asema kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, kila mtume aliotumilizwa. Aya hii ikashuka kumliwaza mtume, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Sasa geuka nyuma, wasal, waulize, muulize Adam, muulize Nuhu, muulize Ibrahim, muulize nani. Kwanza yupo hata mmoja alikuja akaruhusiwa atangaze Mungu na Mungu mwingine, na kuna alopata usalama? Lakini mtume akiwatizama ndugu zake wameumia, wamepondwa, wamepigwa na mawe. Mtume ataka ona aibu, asema kumbe mimi sina tabu niloipata Taif. Hii ilikuja kumliwaza mtume, ilishuka na jopo la malaika 20,000. Hicho ni kitabu cha Qur'an. Wafadhala Allahu shahran, au hapo tusifanye haraka. Wafadhala Allahu lailan lailatan ala sairi layali, lailatun ala sairi layali. Mwenyezi Mungu akaheshimisha usiku mmoja juu ya miusiku. Ule ni mchana, usiku mmoja akasema khairum min alfi shahrin, usiku mmoja ni bora kuliko miaka 83 na miezi 6. Usiku mmoja tu, ni usiku wa makadirio, ni usiku ulishuka Qur'ani. Huo usiku mmoja huo Mungu aliufadhilisha sana. Lakini nilipokuwa nakuja, wafadhala Allahu shahran ala saili shuhur, Mwenyezi Mungu akafadhilisha mwezi mmoja juu ya miezi mingine, na mwezi wenyewe ni shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhani ambao fadhila yake pekee umetajwa ndani ya kile kitabu cha Qur'ani. Unajua Qur'ani haihitaji vitu kiholela. Qur'ani haihitaji vitu kiholela. Kiona kitu kimetajwa basi kuna jambo. Allah asema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huu mwezi fakhtara Allahu Ramadhana min baini shuhur. Huu mwezi Mungu kauchagua pasi na miezi mingine yote. Na mwezi wa Ramadhani fadhila yake na heshima yake si Qur'ani peke yake, vitabu vyote vya Mungu vimeshuka mwezi wa Ramadhani, vyote vya Mungu. Kwa hiyo mwezi huu Sheikh Abdurrahman Slimu anasema tumebakiwa na wiki moja tuingie Ramadhani. Nahnu nataallam lirahili Ramadhan. Tunaumia mara nyingi inavyoondoka Ramadhani. Mmoja asema wala tataallam lirahili Ramadhan, hata usiumie Ramadhani ikiondoka, fa inna Ramadhana sayaud.
Ramadhani inarudi, walakin taallam, sikitika, jutia. Fa idha aada Ramadhan, inaporudi Ramadhan, satakuna ala wajhi al-ardh, utakuwepo wewe, am satakuna min arrahilin, au na wewe utakuwa ushaondoka. Ndio ikija hii funga, funga saumun muwaddi'in, funga saumu ya kuaga. Na Ramadhani ina siri, miongoni mwa siri yake inatanua umri. Mtume tuliona na tutaambiwa, idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, likiingia kumi la mwisho lile la Ramadhani, kuna vitu vitatu anafanya: shaddul mizar wa aiqadha ahla wa ahya laila. Akifunga kibwebwe, akikazana lile kumi la mwisho, akiamsha familia na akiuhuisha usiku mzima kuitafuta Lailatul Qadri, kwa sababu katika umri wako kama utapata miaka 60 halafu ukapata Lailatul Qadri 45 au 40. So Mtume kishasema amaru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa umati wangu 60 70 ni ofa, ni bahati ya mtende atakayezidi hapo. Ndio maana yeye mwenyewe kafa na umri wa miaka 63 kiongozi. Saibu yake Abubakar kaondoka miaka 63 hiyo hiyo. Saida Khadija mkewe kipenzi 65. Imamu Shafi 54, 52. Na wengi, hata babu yako hata nani, hakuna anayepata 90 100, bahati ya mtende. Sasa ukipata Lailatul Qadri kama 45, ndugu yetu, utakuwa umeishi umri mdogo, lakini mahesabu yako utakuwa kama watu wa zamani, kwa sababu Lailatul Qadri moja ni miaka mingapi? 83 na miezi 6. Lakini ule mkesha wa Lailatul Qadri wenyewe ukija msikitini unamuuliza imamu, leo vipi tunakesha? Alafu unauliza daku lipo? Hamna. Inshallah nitahuisha nyumbani, kumbe unaenda kulala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi pekee ambao unakuja kesho kutwa, ni mwezi ambao Saina Abu Huraira na Dailami wanasema hivi, hadithi mbili, alafu tunakoma hapo. Anasema ikishafika Ramadhani, futihat au futihat abwabu samaa. Riwaya nyingine inasema abwabu aljinan, ile milango ya pepo yote inafunguliwa na zile pazia mbovu mbovu zote zinaondoshwa. Unajua ukija hapa kwa Osman Michael Minja ukakuta mlango umefungwa afu ukagonga, kuna tofauti kwamba tumemsikia Minja anakuja afu milango ukija yote iko wazi, unajisikiaje? Kwa hiyo milango yote inafunguliwa kwa sababu ya mfungaji, na milango yote ya moto inafungwa. Lakini wasufidati shayatin, mashetani waovu wanatiwa pingu, kuonesha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi haufanani na wowote. Hilo la kwanza. Hadithi nyingine ya Dailami inasema fa idha dakhala lailatu Ramadhan, ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ukishaingia, amara Allahu haulai almalaika, kuna malaika wanaitwa hamalatul arsh, wanaoibeba arshi ya Mungu, an yakufa ani tasbih, wasimamishe zile tasbihati zao, liastaghfiru ummati Muhammad, speciali tu wawatakie msamaha ummati Muhammad. Lakini la mwisho katika aya za saum, ndani kuna aya zimepachikwa, unaona kama zihusiani na saum, zinasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun. Ni aya za maombi, kwamba watu watatu maombi yao hayarudi nyuma, miongoni mwao asaimu hata yafturu, alofunga dua inajibiwa. Mungu hakuona ni bora kuihadisia Ramadhani na shuruti zake, akukumbushe uombe ili akufungulie, kwa sababu rehma za Mungu ziko 100, 99 amezizuia juu, moja kaiteremsha duniani. Ramadhani inaongezeka spidi yake. Sasa pale ukiomba unaweza ukatoka pale, shehe wangu. Ndio maana Mtume asema do sikadondokea pua yule ambaye eti apate Ramadhani hapo hata hajasamehewa kwa ofa za umu, habari zake mzito. Lakini kuna kitendo cha kimaumbile ambacho kipo Ramadhani, yani automatical asaimu laha farhatan, kuna furaha mbili Japo utafuturu kwa maji tu, japo kwa ndizi tu, ile ndizi au yale maji hayawi matamu kama siku za kawaida. Mungu anazitilia utamu. Hakuna mtu anayesusa eti wakati wa kufuturu, yupo huyo? Kwamba da nishakasirika, ishafika muda wa iftari. Bali utamkuta muadhini anavyosumbuliwa, shekhe, muda. Shekhe, nyie mnaadhini na ngapi saa hizi? Na ole wako ule muda wa kufutari usome sura ndefu. Sasa kazi unayo. Yaani maimamu wameshalazimika. Sheikh Slim, qul huwallahu, sio na wasiwasi bwana, mbona mnalia? Sahaba wa Mtume anaumwa chini ya kitanda chake, haja zinamtoka. Ubay bin Ka'b, Ubay bin Adiy, chini ya kitanda pale ndio anajisaidia. Sahaba wakipita wanaanza kulia, afu yeye anakauka kucheka, asema atabukuni, mnalia, mnalia nini nyie? Haya nayapokea bithiqatin min Allah, Mungu kayaleta haya, mnalia nini? Afu akaomba Allahumma la tazal alayya humma, Mungu niendelee kumwa homa ambalo halinzui sala wala nini, hata alqaka, mpaka siku nakutana nawe, niumwe tu, usiwe na wasiwasi, kuna fadhila, kuna daraja hivi. Watu wanatahammal, lakini sio kwenye njaa. Shehe wangu, hapa pakiwa hamna kitu, njaa inauma kwanza, inapandia kichwani, hasira. Shehe, salamu alaykum. Ai, kwenda bwana wewe, salamu ya nini sasa? Mtu anaongea peke yake, njaa. Anapita Saina Umar, Abu Huraira yuko tight. Ambia Umar, njoo njoo njoo. Vipi? Hivi abasa watawalla njahul ama ma yudhrika la. Tafsiri yake nini? Hebu niambie. Umar hakuwa arib, si mwerevu kivyo kama Sayyidina Abubakar. Ambia tafsiri yake abasa watawalla si hivi bwana. Abu Huraira, huyu darweshi hajanielewa kabisa. Mimi wa kumuuliza tafsiri ya abasa huyu. Akapita Sayyidina Abubakar, ambia Abubakar, taali ya akhi, vipi? Inna atainaka, kumbe tafsiri yake nini vile? Akamwambia tafsiri yake wewe unaumwa njaa, si wa kuniuliza haya. Lakini mimi mwenyewe mifuko imetoboka, twende kwa Mtume Muhammad. Alipofika pale anasema tumekuja njaa inatuuma. Mtume ambia basi msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Kuna kirita cha maji robo ya maziwa. Mtume akasema kawaite watu wote wa Sufa waje wanywe haya maziwa Abu Huraira, nao wana njaa. Nkawaite, ambia kawaite. Kaenda tu ni amri ya Mtume, ambia sasa tunachoitiwa nini hapa? Wakaja watu wa Sufa, Mtume akaweka mikono yake pale, dua zimepita na karama hizo. Akamwambia mtu wa mwanzo wa Sufa kunywa, akanywa akanywa, hayaishi. Wa pili kunywa, watatu kunywa, wanne kunywa. Abu Huraira mwenyewe kila unajua wanamaliza afu mimi nimezidiwa. Mwisho anapewa yeye kwanza, katizama yamo. E bwana, kayaona yamo. Alivyoyanywa kwa njaa, akanywa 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 akanywa. Ambia Rasulullah basi, ambia ongeza tena. Akanywa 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 akanywa. Ambia Mtume basi, ambia ongeza, ambia hamna nafasi. Umetosheka? Ambia nimeshiba ya Rasulullah. Pale pale akatoa kitambaa chake Abu Huraira, akamwambia Mtume, kwa muujiza huu sami'tu minka kathira, nimesikia mengi kwako, wayadhubu ma sami'tu, na ninasahau, niombeni sisahau. Na Mtume akawa anachota hewani, anaweka kwa kitambaa, anachotewa elimu. Allahumma zidhu, Allahumma faqihu, Allahumma kadhahu. Anasema tokea siku hiyo kitu kikiingia hakitoki. Miaka 4 akahifadhi hadithi za Mtume 5374. Angalia mwamba huyo. Na ashawahi kutegemewa Maka ile kwa fatwa Abu Huraira. Zama za kina Sayyidina Bakari ametegemewa mpaka zama za Umar. Lakini pia ukiwa na njaa inawezekana ukawa na tabia ya uchoyo. Suleiman Farsi siku hizo wakati tunachimba maandaki, Mtume sallallahu alaihi watu wana njaa kweli kweli. Sasa ile walivyokuwa na njaa Mtume mpaka kafunga mawe tumboni. Sasa Mtume akaona kuwaondoshea watu njaa, akaanza kutunga tunga wimbo anaimba, lakini Mtume si fani yake kuimba. Mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, wewe kuimba si fani yako, niachie mimi. Akatunga vesi kali, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina anzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina. Leo chuma cha mkulanga kashaipata hii, anapiga wasila tushafi. Sasa alivyotunga pale, akaja Suleiman Farsi akamwambia Mtume, hali mbaya, mke wangu kanituma, Wote tuumwe na njaa mpaka we mtume wa Mungu. Kuna kaugali kadogo kadogo nimekutengenezea, bado mboga inatengenezwa. Sasa endelea na masahaba na njaa, najua ule muda ukifika nitakukonyeza kiutu uzima. Angalia njaa inamsababisha mtu, nitakukonyeza kiutu uzima, basi wewe ushanielewa, njoo tule. Mtume aache masahaba wake. Basi yule bwana akamaliza mambo, kisha akaja akampa mtume ishara, twende kidogo. Mtume naye, ya mashar al-ansar, ya mashar al-muhajirina, ilayya ilayya lianna Suleiman farsikum yadhlukum. Jamani, mnaitiwa msosi, kuna vitu vya hatari, kuna kichwa cha mbuzi huko. Ai, Suleimani asema toba ya ilahi, anaita watu tena. Akamwambia mtume wewe, akamwambia jamani, anasema fanyeni haraka, twendeni twendeni twendeni. Anaenda kumwambia mke wake, unaitwa umma mzima, ambia tushaumbuka, ilo tonge lenyewe mwenyewe sijui kama atashiba. Wakaingia pale ndani pale, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya watu kuingia ndani, kichakula kile ambia halete, ambia Mtume nilikukusudia wewe ni kijisahani tu, ambia ndio hicho hicho kiwekwe kwa sufuria. Mtume akaweka mikono yake ya baraka pale, akaambia Umar, jipakulie tani yako. Akapakua, Abubakari pakua, fulani pakua, sahaba wote wakapakua pale chakula wakala mpaka wakakiacha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu Suleiman Farsi ni katika mimi, katika ahli baiti wangu. Sasa ile kumuita, unajua Mtume akisema hivyo si kitu kidogo eh? Sahaba gani yule Mtume alisema katika mimi? Nani yule sahaba? Shamtaja kule Mwananyamala, Sheikh Omar anamkumbuka eh? Yule sahaba yule ambaye watu wali, eh? Sahaba yule hadi watu wakawa hawataki aoe eh? Nani? Sio Abu Lubaba. Basi network imekimbia. Basi Mtume alisema huyu ni katika mimi vile vile sahaba huyu. Sasa mtu akiambiwa vile kasogezwa karibu, ndo Suleiman Farsi alivyoambiwa vile, mwingine anasema yani Mtume huyu kamweka katika hali zake, ndo akamkata jicho, akapatwa na maradhi ya jodar, akafanyiwa hasadi na sahaba mwingine. Kwa hiyo tulichokisoma kwenye khutba ya Ijumaa leo, tulisoma maradhi ya hasad. Hata mtu wa karibu anaweza akakufanyia hasad. Kwa hiyo ukiona neema ya mtu sema maneno haya, masha Allahu tabaraka rahman, masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Lakini ukinunua chombo au ukioa mke au ukijenga nyumba, kishike kile chombo kwenye injini au mbele, soma dua hii ya hasad: Allahumma inni asaluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Nyie ambao mmenunua mabodaboda ili yalete faida, ili usipate hasara, ili usipate ajali, dua ya kusoma ndo hii. Na ukisikia bwana na chombo changu kina majanga, kiombee dua, dua ndo hii. Mtume alikuwa akiombea mpaka wanyama dua hii, na ametushauri kumwoa mke wako, kuepusha hasadi na ndoa kusalimika, dua ndo hii. La sivyo unashika pesa afu uzioni wala hufanye lolote, majanga kila kukicha. Hii ni hasad. Lakini mbali ya hivyo vile vile kuepuka na hasad, ukiingia mji mpya wa watu, omba dua ya kuingia kwenye kijiji. Lakini pia kuna katoto ulikaangalia ukaona kamepata shida, kametokwa na mapere, kashike angalau sikio lake au kichwa chake, alafu kasomee dua za hasad. Na we mwenyewe kinga yako kubwa ya kujikinga na hasad ni hizi muawidhatain. Mtume alikuwa akijikinga sana na njia nyingine, zilivyokuja sura hizi akaacha njia yake nyingine, akawa anatumia njia hii. Qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu bil falak. Mtume alikuwa idha shtaka, akishtakia jambo lolote, anaumwa bega, anaumwa kichwa, akizisoma hizi na akijipulizia na akipaka sehemu kama hizi. Hizi ni kinga ya hasad. Ukizisoma asubuhi hupatwi na hasadi kwa njia yoyote, Allah atakuhifadhi. Ukisahau unaweza ukapigwa hasadi ya uchumi, unaweza ukaharibikiwa na mambo mengi kabisa, ukaona mambo machungu, ukaona mambo hayaendi, kila unapoomba ukubaliwi, kumbe maskini una hasad.
Hasadi hasa walimu wa dini wanazo. Wanasema alhusadu dalilun annaka mun'imun, ukipatwa na mitihani ya hasadi ni dalili ya wewe una neema. Le yahjumuna an-nas alhajara, hutaona watu wakalihusudu jiwe wakauhusudu mti au na kitu, lakini wewe ukiwa na ilmu macho ya hasadi yatakuja. Ukiwa na fasaha kama chuma cha mkuranga, hasadi zinakuja. Itakiwa kwa ile sauti yako, umepanda ndege, umeenda wapi, umefanya kadha. Walimu wa dini wengi, maimamu ndo usiseme, wana hasadi hatari. Sheikh Abdurrahman, mimi nimekutana na walimu wengi mashallah, wametoa watoto, watoto wako mbali, wako nje, wanafanya hivi. Walimu hawajulikani kabisa, walimu hawajulikani kabisa, wamefubaa, wamekauka, wamekauka kweli kweli. Hizi zote ni hasadi. Au mwalimu anasomesha watoto kwa bidii, wakifika pazuri tu wanajitambulisha ni watoto wa shekhe fulani, wanamkimbia, wanamkimbia. Hii yote hii ni hasadi. Biashara zimezungukwa na hasadi. Kuna watu ndondoa hazibaki kabisa, lakini yote haya ni hasadi. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu kujikinga na hasadi kwa vile atakavyoweza. Kima cha chini tulichokisema msikitini na kisema tena, chukua udhu wako vizuri, alafu yale maji ya udhu yadondokee kwenye beseni, inshallah kayaoge, utakuwa umejisafisha kutokamana na hasadi. Baada ya kuyasema hayo, tunamwomba Mungu atujalie tufike mwezi mtukufu wa Ramadhani salama. Lakini la mwisho kabisa ambalo si mawaidha kwa umuhimu wake, leo watu watakula chakula hapa, wallahi wa billahi wa tallahi, kila mtu ana macho, kila mtu ana hasadi, lakini viungo hivi viungo vyetu hivi ni tiba kubwa. Siku miongoni mwa siku, kuna kijana mmoja alioa jini anaitwa Najma, alioa majini wawili wenye asili ya Kiyemeni. Huyu bwana huyu, historia ndefu, au majini nilimgangua mimi. Yule jini akitaka kufanya naye machafu ya zinaa, akimuita ndani kama amekaa na watu hivi, anapata usingizi tu wa ghafla. Ai, bwana, usingizi usiwezi. Bwana, ngoja nikajipumzishe. Akiingia ndani anakutana na Najma, ambia ndio nilikuwa nakuita mimi, umekaa tu pale, mimi nakutaka hata uingie ndani, ndio maana nimekuita kwa njia hii. Sasa na wengi inawatokea, akipewa pesa na Najma yule, kwa sababu majini wezi wanaiba pesa, wanawapa wapenzi wao, na jini ana true love, wanaathirika kuliko binadamu. Na wakifanya mahusiano, yule bwana anapanga kila siku anafukuzwa, anaambiwa we muasherati, kwa sababu kweli ndani anaingia anafanya fornicate, ule msisimko wa kike unasikika nje. We kila siku unaingiza wanawake, lakini hawaoni mwanamke alioingia wala aliotoka. Anafanya na majini. Wazazi wake wakamlazimisha lazima uoe, akasema mimi siwezi kupata mrembo kama huyu. Wakamlazimisha, wakamletea mwanamke. Si unajua Wakristo wanaishi kwanza, baadaye kuibariki ndoa. Akamwambia yule binti, we bora uende zako bwana, usilazimishe na wazazi wangu bwana, mimi nikuoe utapata matatizo. Yule binti akalala naye usiku wa mwanzo, akaota ndoto yule binti, kaja mwanamke wa Kiarabu, kamfinya maziwa, kayang'ata kweli kweli, kamkaba shingo, na yule binti alivyoamka asubuhi maziwa yamejaa yanauma, yamejaa mabuje. Majini wana visa vikali sana. Sasa katika simulizi yule kijana ananiambia, siku moja shekhe, nikaingia ndani kwa mpenzi wangu Najma. Nilivyoingia ndani nikawa nataka kumshika kile kifua chake, akaruka vyu mpaka, yani tulikuwa hapa, akaruka akajigonga ukutani bu. Nikashtuka kweli kweli, na mimi nishamzoea. Maanake jini hakuingii mwilini sharti ya kuvae, kama hajakuvaa unakufa saa hiyo hiyo. Na yule Najma alikuwa apendi yule bwana anihadithie mambo yake. Tulikuwa Rufiji Nyamisati, manake akimhadisia anamwambia kwa nini ulikuwa ukimwambia Sheikh Osman siri zetu? Basi yule bwana anaingia chooni na kisu anajikata, afu akija Najma akanikata nilipokuhadithieni. Siku nyingine yule jini anamchukua yule bwana anampeleka mpaka porini usiku wa manane. Afu akifika pale ambia wewe si hauna adabu sana kutoka na hapo uko porini peke yako. Sasa anatoka anaogopa, usiku nitaenda wapi? La ilaha illallah. Mwenye Najma njoo, mimi naogopa sana. Mwingia anakuwa ile akili ya kijini. Wana visa vikubwa sana. Anambia mimi nakupenda. Siku moja akamuingiza msitu wa Pemba. Hiyo siku ya mwanzo ataka kumuingia shari zao. Wakati yuko polini Pemba, kaona bonge la joka kama lianakonda lile linakuja kumeza, la ilaha, kakimbia.
Mara mbele likatokea joka kubwa kabisa, wakapambana, ili linampiga huyu ili isimmeze. Usiku ndotoni akawa anaota, akamjia mwanamke mmoja akamwambia, e bwana, umekumbuka usiku mchana umekutana na nini? Ambia na bonge la joka. Bonge la joka. Basi lile halikuwa joka, ilikuwa jini mbaya alikuwa anakuja kukudhuru. Na mimi nakupenda, nkaja mfano wa nyoka nikamshambulia yule. Sasa mimi nakupenda, naomba nikutoe usingizini, unigeukie, unione, usiniogope. Ndo chanzo cha kwanza kuonana na yule jini. Sasa pointi yangu, alipotaka kumshika kifua chake yule jini karuka mpaka kule. Huyu kijana akasema, ah, mbona umeniogopesha, mbona umefanya hivi? Yule jini akamwambia, tuendelee tu mpenzi wangu, mimi sitaki nikuambie. Ambia kama ndio hivyo, mimi mwenyewe nishaogopa. Ambia usiniogope, lakini nikikwambia nilichokifanya utandharau maisha. Akamwambia sikudharau, niambie. Ambia bwana, nitakuwa nimetoa siri yangu. Ambia niambie. Akamwambia bwana, siri ninaokupa nyie binadamu, nyie binadamu mnakuwa na mamalaika haya manywele haya eh? Hakuna kiumbe tunayemuogopa kama binadamu. Ndio maana sheria ya Kiislamu ukiingiwa na majini itakiwa ulete istighfar kabisa. Yaani mtu akitibiwa majini baada ya kupona, miongoni mwa tiba zake alete sana istighfar kuingiwa na majini, kwa sababu binadamu si rahisi kuingiwa na majini. Ukiwa hata mbali, ukija hizi nywele zinavuma zzz, basi majini wote tunakimbia, bwana, kuna binadamu anakuja huko. Japo binadamu akipita usiku asema pengine nikatokewa na mjini. Umeona, tunaogopa kweli kweli, kwa sababu nyie mna uwezo wa kutudhuru kwa dakika, ila nyie hamjui. Ndio maana majini wanagombaniana, majini 100 wameingia kichwa kimoja, kila jini ataka utawala. Si binadamu wengi, kila mmoja amwingie mwingine, si kitu rahisi. Sasa anasema pia hivi viungo vyenu hivi, kuna sehemu tukikuguseni vibaya tunaweza tukapoteza maisha. Sasa hivi ulivyonileta nilikuwa sijajiandaa kukabiliana na wewe kidogo, ndo maana nikaogopa. Kwa hiyo kupitia viungo vyetu kuna tiba, tiba ya hali ya juu. Miongoni mwa tiba, ukitawadha tu haya maji, hasadi yoyote iliyotokamana na jini au iliyotokana na binadamu yote inakufa. Na kuna karina ambayo ni malaika wa asili anasimama, ndo pale unapoona mambo yako alhamdulillah yanaanza kufunguka tena. Sasa hivi kayaoge, kwa sababu ukifanya mara moja ni kinga ya hasadi, na popote itakapokuja tena hasadi inarudishwa kule kule. Sasa nikasema watu waliokuwemo humu ndani, hii mikono yao na jasho yao hivi wanavyonawa sasa hivi tunavyoenda kula, wallahi haya maji usingeyaona kinyaa, ungeenda kuyaoga haya maji, wewe umetoboa. Takuwa tayari inshallah. Fadhillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
Sheikh Othman.
Naam.